Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, nakwaje? Jina langu ni Shafida Honest kutokea Shafii TV Online. Leo tuko amini kipande cha Nambalapala home kabisa kwa mwanetu Jay Malley. Tunafahamu Jay Malley ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya fresh kutokea amini huku Nambalapala kwenye industry ya game la muziki wa Bongo Flava. Watu wengi wanamfahamu. Ameshafanya kazi na Lina, ameshafanya kazi na Barnaba, lakini pia ana connection na wasanii wengi wakubwa. Lakini hapa nimevalia t-shirt ya 5G Airtel. Ukihitaji router kubwa za 5G za Airtel zinapatikana kwetu. Lakini pia ukihitaji MiFi, ukihitaji line za uwakala za Airtel, ukihitaji pia lipa namba unaweza kunicheki. Hapa mbele yangu niko na brother moja kati ya watu ambao wanamfahamu pia Jay Malley. Mambo vipi brother?
Poa tu, kawaida sana.
Kama kawaida. Kwa watazamaji wa Shafii TV Online, tungependa pia kwanza ujitambulishe majina yako, unaitwa nani, lakini kama una AKA ambayo inafahamika sana hapa Nambalapala uweze kujitambulisha pia.
Sawa kabisa. Kwa majina naitwa Juma Hamisi Ng'ema na jina ambalo napenda kunitambua wengi naitwa Wamodo.
Mwanetu Wamodo. Wamodo, kwanza tunataka tufahamu, tumeambiwa unamfahamu sana Jay Malley. Tunataka tufahamu kwa namna ambavyo unamfahamu Jay Malley, yani umuelezee Jay Malley kabla hajawa pia Jay Malley, uweze pia kutuelezea hapa na wadau wa Shafii TV Online waweze kumfahamu zaidi kuhusiana na Jay Malley kwa namna ambavyo wewe unamfahamu.
Sawa kabisa, Jay Malley naweza nikasema kwamba ni mdogo wangu, ni mzaliwa wa kijiji hiki na amesoma kijiji hiki. Nakumbuka Jay Malley nilianza kumuona kwenye harakati zake za kimuziki tangia mwaka 2011. Mimi mwenyewe binafsi ni kwamba nilifanikiwa kuleta vyombo vya muziki hapa, nikazunguka naye sana baadhi ya kwenye majukwaa nilipokuwa naweka show zangu, alikuwa anakuja na kupanda jukwaani, na ndipo ambapo nilianza kumfahamu vizuri Jay Malley. Kwa hiyo namfahamu vizuri.
Kwa hiyo unamfahamu tangia 2011 wakati anaanza harakati zake za mziki, na wewe umesema ni brother wake Wamodo. Vitu gani ambavyo mlikuwa mnashauriana katika harakati zake za mziki? Kitu gani aongeze, kitu gani apunguze, vitu kama hivyo?
Ni sawa kabisa kwa sababu mimi siko kimaswala ya kimuziki zaidi sana. Yaani ni kwamba uelewa wa vitu vya muziki yani bado sikuwa na uelewa navyo, lakini nilikuwa napenda kumshauri na kumpa nguvu kwamba yani asiishie pale alipo, azidi kupambana ili mradi kwamba aweze kusonga mbele.
Okay. Wamodo, kuna baadhi ya wasanii wakianza kufanya kazi za mziki huwa wanafanya kama sehemu tu ya kujipatia, amini wenyewe vijana wanasema kujipatia manzi, kujitafutia, yani ili aweze kupata tu mademo kwa mtaani. Kwa wewe namna ambavyo unamuona Jay Malley, ni mtu ambaye anafanya mziki kwa malengo au ni mtu tu ambaye anafanya mziki ili akirudi hapa kwao aweze kuvimba?
Jay Malley naweza nikasema kwamba yeye amefanya kazi yake au anafanya kazi zake kwa kufuata malengo, kwa sababu wapo watu ambao alikuwa nao kwa kipindi hicho. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Dula Boy kutoka hapa Nkonjera. Kulikuwa na kijana mmoja kwa jina la kimuziki tu anaitwa Kulilolea, yuko hapa nani Mwandila, lakini shughuli zake anafanyia Dar es Salaam. Lakini hao wote naweza nikasema kwamba aliwaacha njiani, yeye akazidi kupambana na kwa maslahi ambayo anayajua yeye mwenyewe binafsi mpaka hapa alipofikia sasa hivi. Kwa hiyo nasema kwamba ni mpambanaji na anafanya kazi yake kwa malengo.
Okay. Wamodo, tumeona kuna baadhi ya wasanii huwa wanavimba sana wakiwa na majina makubwa kama Jay Malley, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa Jay Malley. Unawashauri nini hao wasanii ambao huwa wanawavimbia sana mashabiki zao au mabraza wao kama ilivyo wewe hapa? Nini unawashauri? Nini wakifanye?
Kwanza nawashauri kwamba kabla ya kupata jina wasipende kuvimba, kwa sababu msanii yoyote anakuja yani kupata mafanikio awe na support kwanza ya watu wake ambao wako chini. Yaani kama utaanza kuwadharau watu wako ambao wako chini, basi haiwezekana kwamba wewe ukaweza kuishia njiani. Kwa hiyo nawashauri kwamba yani wasipende kuvimba sana kabla hujapata mafanikio, na hata kama ukipata mafanikio, wewe jaribu kwanza kujishusha, utapata mafanikio zaidi.
Okay. Jay Malley ameshawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa. Kuna Lina, Tumeona alifanya naye kazi, lakini pia tumeona kuna Barnaba Boy Classic, tumeona pia alifanya naye kazi. Wewe bro wa Modo, ni Jay Malley ni mdogo wako ambaye unamkubali sana kwa sasa. Wewe ungetamani afanye nao kazi wasanii wangapi ambao wakubwa ili mziki wake uende kwenda zaidi? Ukiambiwa au utaje wasanii ambao unatamani mdogo wako Jay Malley afanye nao kazi, iwe wawili au watatu, ungetamani afanye naye kazi msanii gani na msanii gani?
Yaani cha kwanza siwezi kuface moja kwa moja kwamba afanye kazi na mtu fulani, lakini yeye yawezekana katika watu wake jaribu kufanya nao kazi, anaweza kujua kwamba nikifanya naye mtu fulani nitapata mafanikio. Kwa hiyo ningemshauri kwamba katika watu hao ambao anafanya nao kazi, basi aangalie kwamba ni nani wa kuweza kufanya naye kazi, ila kwangu mimi siwezi kumchagulia kwamba afanye na nani.
Ah, okay, kwa sababu unaweza ukamchagulia lakini asiwe na uwezo naye kwa kufanya naye kazi, si ndio hiyo?
Ni kweli kabisa.
Ah, okay, nini cha kumalizia brother wa Modo, kwa sababu tumepiga story kwa muda mrefu, una lipi la kumalizia kuhusiana na mziki pamoja na maisha ya kawaida ya msanii Jay Malley?
Yaani cha kumalizia ni kwamba kwanza napenda tu kumpongeza kwa pale alipofikia, na aweze tu kujituma zaidi, aweze kufikia malengo iwe tofauti na hapa alipo sasa hivi. Yaani ikiwezekana kwamba awe msanii mkubwa, basi aweze kutubeba hata kama kijiji chetu, kwa sababu anatuwakilisha sisi sote, tuko nyuma yake.
Ah, okay. E bana, tulikuwa na brother wa Modo. Nafikiri utakuwa umemsikia, tumepiga naye story nyingi, ametujuza pia mengi kwa namna ambavyo yeye anamfahamu Jay Malley. Lakini pia Jay Malley, kama unaangalia exclusive interview kutokea amini hapa kwenu Nambalapala, nafikiri utakuwa umesikiliza pia ushauri wa wadau wako kutokea hapa home. Nilikujuza mwanzo kuwa ukihitaji amini MiFi router ya 5G kutokea Airtel basi unaipata, kwa sababu pia mimi ni balozi pia wa Airtel. Behind the camera, kama ambavyo tumekujuza last time, tuko na mwanetu Asef Sele TZ. Usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV kwa sababu updates zote ziko kule. Usisahau kulike, kushare na kucomment pia video zetu. Till next time, bye bye.